Ndugu katika imani, haya mambo matatu aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ndiyo mambo yenye kumfaa na kumsaidia mwanadamu, bilkhusus Muislamu, baada ya kufa kwake. Akasema jambo la kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Wanasema wanachuoni, sadaka yenye kuendelea hiya kullu amalin khairiyyin yastamiru naf'uhu linnasi ba'da mauti almutasaddiqi. Sadaka yenye kuendelea ni kila jambo la kheri, ni kila jambo la kheri analolifanya Muislamu, jambo ambalo manufaa yake ni endelevu, manufaa yake yanadumu kwa muda mrefu, watu wanaendelea kunufaika nayo baada ya kufa mtu huyo. Kadhalika, hata kama ataendelea kuwa hai, mtu katoa sadaka hiyo kwa muda ambao bado yuko hai, thawabu zile zinamfikia, malipo yake anayapata. Lakini pia baada ya kufa kwake, watu wakiendelea kunufaika na sadaka hiyo, kadhalika kule aliko kaburini malipo yake yanamfikia. Jambo lolote la kheri ambalo ni lenye kuendelea kwa muda mrefu, ni lenye kuwanufaisha wanadamu kwa muda mrefu, sawa sawa manufaa hayo yanawanufaisha Waislamu au yanawanufaisha wasiokuwa Waislamu. Yani ikawa amefanya jambo, yani ikawa amefanya jambo la kijamii, jambo ambalo linawanufaisha, linawasaidia raia wanaoishi mahala hapo ambapo amefanya hiyo kheri, sawa sawa ni Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Madam ni jambo la kheri la kijamii, basi malipo yake mtu huyo ni mwenye kuendelea kuyapata baada ya kufa kwake. Min binai masjidi, kama vile kujenga msikiti. Na hii ni manfaa, hii ni wakfu ambayo inawahusu Waislamu. Kujenga msikiti, hii ni sadaka endelevu. Ukajenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala ili watu wapate kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika nyumba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mwenye kujenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala msikiti akiwa na nia njema ili waja wa Allah wapate kumwabudu Allah tabaraka wa taala, basi Allah tabaraka wa taala malipo yake, katika malipo yake Allah kwa mja huyo atamjengea nyumba yake ya kuishi peponi. Ni kheri iliyoje Muislamu, ni kheri iliyoje kwa Muislamu kujengewa nyumba na Allah fil janna. Nani asiyetaraji kheri hiyo? Nani asiyetamani kheri hiyo? Lakini huwezi kupata kheri kwa kutamani tu, lazima utekeleze kivitendo. Wale ambao wamejaliwa na Allah tabaraka wa taala kuwa na wasaa, nyumba ngapi amezijenga za Allah tabaraka wa taala? Amejenga misikiti mingapi lillahi tabaraka wa taala ambayo itamfaa na kumsaidia baada ya kufa kwake? Hata ukiwa ni msikiti mdogo, madam ni msikiti watu wanamwabudu Allah ndani yake, kila mmoja aangalie na Hasa hii inawahusu wale ambao Allah tabaraka wa taala amewafungulia, amewatanulia katika dunia hii, katika fadhila zake Allah jalla fi ula.